Ninakupeni pole sana kwa kuumizwa kwa waliopoteza maisha na kutangulia mbele ya haki kutokana na hili janga la tembo. Nasema kwa dhati, kila ninapopata taarifa asubuhi, mara sijui Wenje, sijui Makande kumetokea nini, Ligunga kumetokea nini, tembo wameonekana wapi, wamevuruga kitu gani, kimevunja, mara wamepoteza maisha ya mtu, wengine watoto. Ninasikitika pamoja na nyinyi. Tupeane pole sote, nchi ni yetu wote, lakini maumivu kwa wale tuliopo karibu yanatupata zaidi. Lakini sasa ninataka tuzungumze namna bora ya utatuzi. Utatuzi umelala kwenye maeneo mawili. La kwanza, nilizungumzia swala la mpango bora ya ardhi na kuzingatia, na nyinyi wananchi mkiona viongozi mliowachagua bado hawazingatii, mnayo mamlaka ya kuwaitisha. Itisha kikao tulizungumzie hili. Nyinyi ndio mliochagua mwenyekiti, si ndio? Watendaji ni watendaji wa serikali ambao nyinyi mmeichagua, si ndio? Mna haki ya kutaka vikao ili myajadili, muanze kuyatatua pale mlipo kwanza. Wafugaji wasinge holela, wala sio ufugaji, na nakubaliana na mheshimiwa diwani mstaafu kwamba ufugaji holela sio ufugaji, ni uchungaji holela, na uchungaji kinyume cha sheria, kwa sababu hawa ndio tunawaona huko kwa vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi, wanaingiza ng'ombe hifadhini, wanakaa katikati kule. Lakini nyinyi wenyewe wananchi mkiwaona, mimi ambacho sikitaki, msijichukulie sheria mkononi kuanza kuunda vikundi vya mapambano pale ambapo kuna kiongozi ambaye hazingatii yale mliyokubaliana kwa mujibu wa sheria. Pale ambapo mna kiongozi, kwa sababu kuongoza ni kuonyesha njia. Ninajua kuna viongozi pia wabadhirifu. Sasa hii ni dhamana. Hii ni dhamana. Viongozi tunayo dhamana ya uadilifu na kuheshimu kile ambacho waliotupa madaraka wanakitaka kwetu. Haiwezekani kundi la ng'ombe ambalo anayetaka kupitisha na inajulikana kabisa taratibu zilivyo, ni lazima kupatikane kibali cha kijiji kile. Maanake unaipandisha mpaka kwenye wilaya hivyo, si ndio? Si ndio taratibu? Sasa kundi linapitishwa wapi ambalo sio sehemu ya mlipojipangia vitalu ili ng'ombe wanaofuga wafuge huko na wasitoke huko, kwa sababu wakitoka huko tayari wameharibu mipango ya maendeleo ya kilimo kwingine. Wanapita mpaka wanaingia kwenye hifadhi, mpaka wanakwenda kwingine, halafu tunaangalia tu. Hiyo ni halali? Msivunje sheria, msijichukulie sheria mkononi kwamba nyinyi ndio hao hao polisi mnakamata, nyinyi hao ndo mahakimu.